Mimi naishi Ubungo. Naishi Ubungo. Tumetoka kwa kifupi, tumetokea Ubungo. Sisi tawi letu ni wakali wa VIPB.
Tawi.
Ilipo Yanga na sisi tupo, iwe nje ya nchi, iwe Tanzania, iwe mkoani, popote inapoenda Yanga na sisi tupo mapacha kama unavyotuona na mwenzangu Philip Mwangi. Kwanza kumbuka Yanga na Azam wamekutana mara 25 na leo ni tarehe 25 na wana pointi 25. Kwa hiyo leo ni 25 day. Na kumbukumbu nyingine, Yanga na Azam mechi ya kwanza wanakutana ilikuwa tarehe 25 ambapo Yanga alishinda goli 1. Kwa hiyo hiyo ni moja kumbukumbu tosha kwamba leo ni 25 day kwa timu ya Young African dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo mimi nizungumzie moja kwa moja kwenye mechi ya leo. Mimi naona kwamba timu ya Azam uwezo wa kuifunga Yanga haina. Yaani ushindi wao labda ni sare, lakini kwa kifupi, kwa jinsi tulivyojipanga mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga pamoja na wachezaji wetu walivyojipanga, kwa sababu tulikuwa nao kambini, tunajua kinachoendelea. Mechi ya leo tunaibuka na ushindi siku ya leo. Kwa hiyo hata wale ambao bado wako majumbani, sina waalika kwamba waje mapema, waje washuhudie mtanange ambao unakuja kupigwa hapo, linapigwa mbungi kweli kweli. Yaani sisi tunataka tupigwe mpira ili kesho tunapokaa kwenye television kuangalia mechi ya wenzetu kule Plateau. Unaona bwana, tunaangalia kwamba wakati wanahojiwa, wanajua ndugu zetu wameenda kule kwa ajili ya kuhojiwa kwamba walipateje goli 8 dhidi ya wale dogo zao lile duka lile la Tanga lile. Kwa hiyo watapotoa majibu kwamba ya walipateje zile goli 7 zile dhidi ya wale ndugu zao wale duka la Tanga lile, kwamba wajue kwamba sisi wananchi tunawaangalia wakati wanatoa yale maelezo, baadaye hukumu itatolewa mwisho wa siku, mechi ya pili ya marudiano hapa jijini Dar es Salaam.
Goli 7. Tabiri Yanga anakufa kwa moja.
Bado ni Yanga. Kweli.
Kweli.
Moja wanawapunguzia kwanza.
Mchezaji gani wa tunaanza na bora mkubali?
Prince Dube yule anaota huyu.
Mdogo nyuma. Muongelee kidogo basi jamani, naona umevaa t-shirt umemchora kama unampenda
Nampenda sana
kitu unachompendea wewe ni
yani ana stamina, anajituma kote kote yani. Ndio maana nimependa hata jezi yake kaweka namba yake.
Katika kila mchezo kuna matokeo matatu. Kuna kudraw, kuna kushinda na kuna kushindwa. Hiyo yote kati ya yote ikitokea hapo, utalibebaje? Utalaumu au ndo unachukulia ni hali ya mchezo?
Nitachukulia yani kinyonge nyonge hivi, lakini nisingependa itokee hivi.
Fresh.
Mbona kinyonge?
Sio kinyonge. Kwanza safari ni ndefu kutoka Tabata mpaka Chamazi, kweli safari ni ndefu. Sio kinyonge, ila kama tunaenda mkoani, lakini yote ni Dar es Salaam na mwisho wa siku tunaenda kutafuta jambo moja tu.
Kama unakuja mkoani. Hebu tuambie kikosi chako cha leo kitakachoanza leo.
Mimi niseme kwa upande wangu mimi sio mwalimu, ila kwa wachezaji ambao mimi nawaona Yanga Afrika wa sasa hivi, yeyote akipangwa mechi imeisha.
Ngapi?
Azam kwa matokeo yangu mimi naenda kushinda goli 2-1.
2-1.